Acha huyu leo kazaliwa tunafanya lolote asijali suti. Wewe ulizaliwa na kama una suti moja shauri yako.
Unalalisha suti ya milioni 100.
Lete ndoo.
Unalalisha suti ya milioni 100. Mdogo wangu.
Unalalisha suti.
Analalisha suti ya milioni 100 mjinga huyu. Unaishi maisha gani wewe?
Lete.
Lakini Baba Levo
Hapa.
Niache bana niende.
uliambiwa toa simu, ukugundua.
Hamna kuondoka.
Niache niende.
Uliambiwa toa simu Baba Levo, ukugundua.
Niache.
Tia barafu, tia barafu.
Mle ndani ndani mle
Tia barafu.
Tia barafu.
fungua pale.
Bila kubwa.
Twende. Tia barafu. Tia barafu, tia barafu.
Jamani, mimi nasema hivi, yeyote mfanyakazi wangu alinimwagia maji, kazi hana.
Hakuna kazi mnayo. Tia barafu, tia barafu.
Hasa huyu Saidi mbwa kama atashika.
Tia barafu, pua inywe. Tia barafu, tia barafu kwenye pua inywe. Pua imekuwa kubwa, pua inywe. Tia barafu. Tia barafu kwenye pua.
Niache mbwa.
Inywe.
Nasema hivi.
Pumbavu.
Sisi ni kulipa na ulimwagia maji. Wewe Shilole mbwa.
Wewe tulia na bado
Yaani mimi nikulipe.
Tia barafu kwenye pua.
sawa, nimelipa. Kwa hiyo kama nilipa jamani,
Happy birthday my brother. Happy birthday mdogo wangu.
Partner, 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 partner.
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Mungu akupe maisha marefu.
Hivi ndio kuona umeua iPhone 15.
Nitakununulia. Sasa tuna hela nyingi, nitakununulia mdogo wangu.
Tuko vizuri mdogo. Mungu ni mwema.
Nitakununulia.
Baba Levo, unajisikiaje kufanyiwa surprise kama hii?
Mungu ni mwema, Mungu akupe maisha marefu. Twende!
Jamani,
Mpaka miwani imeharibika.
Baba Levo aliambiwa lakini mapema. Baba Levo aliambiwa.
Nashukuru Mungu. Kuna maisha kwani mkubalie.
nitaki mimi niache.
Mbwa wewe.
Unataka kufanyaje? Wewe unataka kufanyaje?
Jamani.
Nini? Ah, ndio nisaidie. Huyu mtu nisaidie bwana.
Hana mtu ana nani?
Anaye.
Jamaa kakataa.
Bwana.
Happy birthday mdogo wangu.
Tuko vizuri sana.
Mungu akupe maisha marefu.
Bwana.
Akuepushe na chuki, husda na uchawi.
Tuko vizuri.
Unafanya makubwa mdogo wangu katika nchi hii.
Tuko vizuri.
Umekuwa nyanzo na chachu ya vijana wengi kufanikiwa. Una ujinga wako mdogo wangu.
Unalisha fedha. Umepoa.
Lakini asante. Endelea, endelea, endelea.
Niendelee.
Mwenye kumpa umepoa.
Endelea mdogo wangu.
Niache niendelee.
Endelea. Umeanza vizuri.
Sitaki bwana.
Umeanza vizuri.
Niache niendelee.
Maliza.
Sitaki. Sitaki mjinga.
Mtu wa maana kabisa.
Mtu wa hofu.
Wewe Mungu amekupa maisha.
Bwana. Basi sawa. Kwa ajili ya mashabiki, kwa ajili ya watu wetu. Au sababu na partner wangu Mwemba, au sababu huyu ni mtu wa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa mdogo wangu. Mungu akupe maisha marefu.
Walitudharau this time.
Kabisa wanatuheshimu.
Walisema tukivua mashati tunajidhalilisha, sasa hivi na wao wanavua.
Wanavua na wanafika wanavunja bei. Wanapambana vibaya mno. Wanaenda kwenda bei za jinga jamani. Hafanyi matangazo ya 500,000 sio milioni. Sisi kwenda mbele kwa sababu suti tunazovaa ni milioni 3.
Fedha nyingi, fedha nyingi. So I'm so happy.
Milioni 3 package.
Sawa, Baba Levo, kitu ambacho umefanyiwa na Mwijaku na Shilole kama surprise utakuja kukilipa.
Yeah. Mimi kwa kweli huyu mbwa huyu nambizia.
Ni haki yako. Haki yako ya msingi hiyo. Tulia.
Hivi huyu Saidi mbwa huyu.
Sasa una
Hivi atakuja kweli kuchekesha kwenye jukwaa la 7 Comedy?
Bwana, kwanza nimpongeze kwa 7 Comedy, 7 kwa
Yaani huyu Saidi mbwa huyu. 7 Media.
Media, 7 Media.
7 Media kwa hili nimpongeze kwa sababu kwenye maisha tunapitia mambo mengi.
Yeah.
Watu wanatudharau.
Yeah.
Mimi nikamwambia ndugu yangu do something big ambao hata mwekezaji akipita anasema yes, hapa hela yangu haipote.
Yeah. Yeah, that's true.
Kwa hiyo alichokifanya ni kikubwa, amefungua biashara sio tu yeye kwa faida yake.
Yeah. Yeah.
Kuna vijana takriban 28 wameajiriwa hapo ambao wanasaidia familia zao. Ni kitu cha msingi sana kuona mtu anawekeza afu wengine wanasaidia familia zao.
Yeah.
Hiko mimi nampongeza sana. Hata nichukue nafasi pia kumshukuru Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametutengenezea miundombinu mizuri, hajatokea obstacle.
Sasa hivi ya
Umeona, ndio maana kijana akaweza kufungua biashara yake.
unaweza kufungua vitu ule mambo yanaenda.
Yaani ni utaratibu umefuata simple kabisa. Bila serikali kuweka mambo mazuri, pia angeweza kufungua media hii. Kwa sababu hii huku Mikocheni kupata ofisi ni zaidi ya milioni 6.
Hatusingeweza, mambo yalikuwa magumu. Utawala uliopita ulinifunga jela, utawala huu nimefungua ofisi. Ni vitu viwili tofauti.
Umeona tofauti.
Nadhani unanielewa. All in all we are good. Thank you.
Sasa Baba Levo, Baba Levo la mwisho hili, la mwisho.
Ah, bana inatosha bana, acha bana.
Kuna baadhi ya watu wanahisi Baba Levo kwenye media hii, kwenye media yake imetumika tu kama brand.
Yeah.
Kuna mtu nyuma ambaye ni mwekezaji wa hii media.
Hakuna haja ya kumzuia mtu anachokiwaza. Kila mtu anafanya kile ambacho anaona yeye ni sawa, na la msingi fedha zinavyoingia, hela zinaingia basi, that is. Hayo mambo mengine wacha watu waongee wanavyoongea.
Bwana, kapumzishe, kabadilisha suti Baba Levo.
Haina shida ndugu yangu.